Kwa jina la Yesu komboa tabaki. Pokea huyu.
Ni neema ya ajabu kwa wanadamu na
How could I rise
Yesu wa msalaba, kijito cha
even though you were close by? And Lord, you are good. You are and your mercy
Nashukuru wote wamekamilika.
Kwa kadiri matunda yaliyo hai mbele zako. Tunakubariki Mungu wetu kwa ajili ya neno lako kwa sababu ukadhihirike ndani yao.
Lord, you are good.
Tazama saa hii Bwana, tunakubariki.
You are
Asante kwa ajili ya mtumishi wako ambaye alienda kuifanya kazi hii, na muda huu Bwana anaenda kutoka katika maji haya. Mungu, sifa na heshima na utukufu ni vyako. Ukamlinde na kumtunza na kumuisha, maana ametangaza vita, nami napigana vita na wale maadui katika jina la Yesu. Kila roho ya malipizi kanyamaze kimya. Bwana Yesu kainuliwe juu. Pokea sifa na heshima, kwa sababu utamtunza mtumishi wako na wote ambao tuko mahali hapa. Kwa utukufu wa jina lako tunaomba na kuamini.
Shetani akunyang'anya hata tumaini hana. Mwisho mwanadamu anakwenda na jinyonga kwa sababu amekosa amani. Yesu ni amani. Sasa furahini katika Bwana. Mmeuzika ule mwili wa zamani, sasa mna mwili mpya.
Amina.
Hawa ni ndugu zenu, ni dada zenu, ni mama zenu.
Amina.
Maana ametuunganisha. Mimi ni baba yenu, ni babu yenu.
Amina.
Amebomoa kibambazi. Huwezi ukawa, anasema kuna ushirikiano gani giza na nuru? Kuna mapatano? Nuru inapoondoka giza limeshaingia. Kuna siku moja nilisema wewe si wa usiku. Bwana asifiwe.
Amina.
Anasema Mungu akaumba akatenga ugiza na nuru. Mchana akauita nuru, akaita mchana, giza akaita usiku. Wangapi wanaita cha usiku hapa? Hakuna cha usiku. Nuru Yesu akaitenga. Ndio maana anajiita yeye, mimi ni nuru. Kwa hiyo ninyi ni nuru. Yale waliokuwa wanayasikia kwenu wasiyasikie tena, wakasikia ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Kana mtu mzima kana kuchambua, na waombea Mungu walinde, walinde pale wanapoishi, walinde mashuleni, walinde popote watakapokuwepo, watakapochanganyikana na watu wengine. Ulisema siombi waondoke duniani, bali walinde na yule mwovu. Hatutatoka hapa, tutakuwepo, lakini Bwana Yesu watunze. Paulo anasema nimekufa pamoja na Kristo, dunia haina faida kwangu na mimi sina faida kwa dunia. Hawana faida kwa dunia, bali wana faida kwako Yesu.